Kupitia Mr. Kalegea Media, tunapatikana katika YouTube yetu channel kama Mr. Kalegea Media, na tumebarikiwa sana katika sabato ya leo katika kundi letu la hapa IGUBINYA-NYEGEZI Mwanza. Karibia tubarikiwe wote kwa pamoja katika ibada ya leo iliyofanyika hapa katika kundi letu la hapa Igubinya. Bwana wabariki na Bwana atubariki tunapoenda kuanza huduma kuu sabato hii ya leo.
Nami nitaandama, nitakuandama kote, nami ulinifia. Kwa neema yako Bwana, napenda kuandama njia ijapo paruza, kwa miiba na fujo, ulitangulia mbele, nami nitaandama,
Nitakuandama kote, nami ulinifia. Kwa neema yako Bwana, napenda kuandama
ijapo na taabu na majaribu yote, nakumbuka shida yako, nami nitaandama, nitakuandama,
nami ulinifia.
Kwa neema yako Bwana, kuandama, ijapo wanipeleka vilindini mwa giza, wewe uliyatikisa, nami nitaandama,
Nitakuandama kote, nifia. Kwa neema yako Bwana, napenda kuandama.
Tuonanapo na rafiki, sote twafurahi, ila tumepaswa mwishowe kuagana tena. Tuonanapo na rafiki, sote twafurahi, ila tumepaswa mwishowe kuagana tena. Kweli hatutaagana tena nyumbani, nyumbani mbinguni, kwenye nchi tamu juu, hatutaagana kweli, hatutaagana tena nyumbani, nyumbani mbinguni, kwenye nchi tamu juu, hatutaagana. Twatumaini kwa furaha tutaonana juu, na rafiki tulioaga tuishaposhinda. Twatumaini kwa furaha tutaonana juu, na rafiki tulioaga tuishaposhinda. Kweli hatutaagana tena nyumbani, nyumbani mbinguni, kwenye nchi tamu juu, hatutaagana kweli, hatutaagana tena nyumbani, nyumbani mbinguni, kwenye nchi tamu juu, hatutaagana. Kule hatutatamka kamwe neno la kuaga, tutaimba daima tena nyimbo za furaha. Kule hatutatamka kamwe Neno la kuaga tutaimba daima tena nyimbo za furaha, kweli hatutaagana tena. Nyumbani, nyumbani mbinguni, kwenye nchi tamu juu, hatutaagana kweli, hatutaagana tena. Nyumbani, nyumbani mbinguni, kwenye nchi tamu juu, hatutaagana kweli, hatutaagana tena. Nyumbani, nyumbani mbinguni, kwenye nchi tamu juu, hatutaagana kweli, hatutaagana tena. Nyumbani, nyumbani mbinguni, kwenye nchi tamu juu, hatutaagana.
Katikati ya bustani karibu na mti wa uzima ulisimama mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mungu aliumba mti huu mahususi kwa ajili yao ili kutoa ushahidi wa utii. Tunasikiliza jamani? Ndio. Tunasikiliza? Ndio. Sema, kabla ya uasi wake mbinguni, Lusifa alikuwa malaika mkuu na aliyetukuka, ambaye kwa heshima alikuwa akimfuatia mwana wa Mungu. Uso wake kama zilivyokuwa za malaika wengine ulikuwa ni wa upole ulioangaza furaha. Kipaji cha uso wake kilikuwa kimeinuka na kipana, kikionyesha uwezo mkubwa wa kiakili. Umbo lake la kimwili lilikuwa kamilifu na muonekano wake ulikuwa adili na wa utukufu. Nuru ya pekee ilimulika kutoka katika uso wake, ikiangaza kumzunguka kwa uangavu na uzuri kuliko ilivyokuwa kwa malaika wengine. Lakini Kristo mwana wa Mungu alikuwa juu ya kusanyiko lote la malaika. Alikuwa pamoja na Baba kabla malaika hawajaumbwa. Lusifa alimwonea wivu Kristo na pole pole alijitwalia madaraka ambayo yalikuwa ni kwa ajili ya Kristo peke yake. Malaika walimkubali Kristo kama mtawala wa mbingu, uwezo na mamlaka yake kuwa sawa na yale ya Mungu mwenyewe. Lusifa alijizania kuwa ndiye kipenzi cha mbinguni miongoni mwa malaika. Mungu alikuwa amempa cheo cha juu, lakini hilo halikumfanya arejeshe shukrani na sifa kwa muumba wake. Alitamani kufikia kimo cha Mungu mwenyewe. Aliona fahari kwa sababu ya hadhi yake iliyotukuka. Alijua ya kuwa alikuwa anaheshimiwa na malaika. Alikuwa na kazi maalum ya kutimiza. Alikuwa amepata fursa ya kuwa karibu na muumbaji mkuu, na miale ya daima ya nuru tukufu iliyomzunguka Mungu wa milele kwa namna ya pekee iliangaza juu yake. Alifikiria jinsi ambavyo malaika walitii amri zake kwa haraka na furaha. Je, mavazi yake hayakuwa nuru na ya kupendeza? Kwa nini Kristo aheshimiwe kiasi kile badala yake? Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunakualika ukatufundishe swala hili. Tunakiri ya kuwa bila wewe hatuwezi kutoa chochote. Sisi ni vyombo dhaifu. Tufundishe, tuelekeze, tupatie cha kunena, tukanene sawa sawa na mapenzi yako. Zaidi ya yote, karibia sasa ukawagange walio wagonjwa. Wengine ni wagonjwa hawawezi, wako majumbani na wengine wako mahospitalini. Sio hivyo tu, wengine wamefiwa na ndugu zao, jamaa zao. Wewe uliye mfariji mkuu, ukawafariji katika siku ya leo. Wenye mahitaji mbalimbali, wenye mizigo mbalimbali, ukawaguse na hatimaye katika sabato hii ya leo wakajisikia wametakaswa. Ndipo tunavyoomba tukikualika, Roho wako mwema yule yule aliyenena jana na leo akanene katika maisha yetu kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Waimbaji wameimba wimbo mzuri sana wakisema kwamba tuonanapo na rafiki sote tunafurahi.
Lakini tumepaswa mwisho kujua tutafanyeje, tutaagana. Kutokana na maandiko ya fungu letu kuu ambalo linapatikana katika kitabu cha Ufunuo 20 na ule mstari wa kwanza ambapo anasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri. Hilo ndio lililokuwa fungu letu kuu. Lakini kwa kwanza na utangulizi kulingana na kichwa chetu cha somo kinachosema uasi wa shetani na matokeo yake. Nadhani wengi tunafahamu historia ya shetani ambaye hapo awali alikuwa akiitwa Lucifer, ambaye tumemsoma alikuwa ni malaika mkuu ambaye alikuwa aking'aa, ambaye alikuwa ana sauti zote. Waandishi wanasema alikuwa na sauti 12. Yaani kama ni ya kwanza, kama ni ya pili, kama ni ya tatu, yeye alikuwa anayo. Ni miongoni mwa malaika ambao walikuwa wamebarikiwa. Yaani akitoka Yesu alikuwa anafuata yeye. Nadhani tunazijua sifa zake. Lakini yalianza kule mbinguni, na hapo ndipo hali ya hatari ilianza kule mbinguni. Ukisoma katika kitabu